Rais Samia amefungua mipaka wawekezaji waje Tanzania, na mimi ni mmoja wa watu wale ambao wanakubaliana na hilo kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa taifa letu. Lakini pale jirani yangu kuna mwekezaji ambaye amekuja amefungua kituo cha mafuta cha Shell kinaitwa Hisense. Kile kituo cha mafuta hatukuwa tunajua ni kituo cha mafuta kinajengwa kituo cha mafuta au kitu gani kinajengwa, kwa sababu nyumba zilinunuliwa zikavunjwa, wakaweka uzio, wakaanza ujenzi. Na baada ya kuendelea tukaja tukajua kwamba huu ni ujenzi. Baada ya kuona kwamba lile paa la juu limesimama ndo tukajua hilo. Lakini pia mume wangu alimfuata mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa kwa jina maarufu Mateso, na hapa yupo, akamuuliza akasema, nendeni huko mkamuulize kama ananunua majumba au kama na nyewe mna shida. Mimi kama mimi nilichukua hatua kwenda kufuatilia, nikamkuta kijana mmoja alikuwa maarufu anaitwa Msomali. Nikamuuliza, je, mnanunua majumba, ikoje hili jambo na mnajenga nini? Akasema ngoja nitakupa jibu. Akaenda kama siku mbili tatu akaniletea jibu, akasema tulivyonunua hapa imeshatosha, hata ongeza tena. Nikasema sawa. Baada ya hapo ujenzi ukaendelea, lakini yule mjengaji alikuwa anajenga alafu anaendelea kusogea kwangu. Nikaja nikaomba kumuona, akaniambia mimi hapa niko kisheria na nina vibali vyote. Nikaona nisije nikaonekana kuwa mpinzaji ni wawekezaji. Nikamwacha, ujenzi ukaendelea, kituo kikafunguliwa. Changamoto ikaanza, mafuta harufu, kelele, lakini kubwa zaidi pale kwenye ukuta aliyojenga yeye yule jirani yangu ambaye ni mwekezaji, amechimba, ameweka kisima cha mafuta karibu na ukuta, ambapo tulipopeleka haya malalamiko kule EWURA walikuja wakapima, haijazidi mita 1. Hili jambo tumehangaishana nalo na huyu mwekezaji, tumefika mpaka EWURA. Nafikiri hata kwako mkuu wa mkoa nilishawahi kufika, ukanielekeza niende kwa mkuu wa wilaya. Bahati mbaya mkuu wa wilaya, au bahati nzuri niseme, mkuu wa wilaya Mungu alimuona, Mheshimiwa Rais akamteua, akaondoka. Na swala hili mimi nikalipeleka EWURA. EWURA walipambana kadiri walivyoweza, lakini kuna maamuzi mengine niligundua kwamba yanahusisha na Wizara ya Ardhi. Niliandika barua kwa Mheshimiwa Jerry Silaa kabla hajabadilishiwa majukumu. Ile barua nashukuru Mungu ameifuatilia pale ardhi. Jirani, mimi nakupenda kama dada yangu, naomba nikuambie jambo. Huyu jirani yako ana mpango wa kukupeleka mahakamani kwa sababu umempa hasara ya kujenga na kuvunja, kujenga na kuvunja. Nikasema oh, sawa, asante kwa taarifa, lakini haoni kama wale watakuja kuona kwamba hapa haki iko. Unaona? Akasema sijui, akaondoka. Mimi leo nimepata taarifa na huyu binti yangu kwamba kuna mkutano, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anakuja na viongozi wakubwa wa wilayani. Nikaondoka, sikula, nikaachana na matembele yangu pale kuyashughulikia, nikaja hapa ili nije niseme hii kero. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nina imani na wewe, nina imani na Mheshimiwa Samia. Mimi ni mwananchi wa chini, siwezi kushindana na yule mtu. Ninaomba mnisaidie. Anataka nipeleke mahakamani kwa kipi?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.